Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Safari ya Yatima. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas, ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Simulizi hii ya Safari ya Yatima inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena, channel ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Hii ni sehemu ya 6. Tujikumbushe kidogo katika sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Chris na Mashaka walikuwa wanaongea na binti moja alijulikana kwa jina la Johari. Binti huyo alikuwa tayari kwenda kufanya kitu ambacho alikuwa ameambiwa na Chris. Lakini kabla hawajaenda katika sehemu hiyo, ghafla simu ya Mashaka iliita na alikuwa mpigaji alikuwa ni Madam Jessica. Alimwambia ahirishe haraka sana zoezi ambao walikuwa wanaenda kulifanya kwa sababu kulikuwa na dharura. Kabla Mashaka hajauliza ni kitu gani ambacho kimemkumba Madam Jessica, simu ilikatwa. Sasa ungana nami ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hapo. Songa nayo. Mashaka alimpigia honi Chris kuashiria afanye haraka sana, huku akimsogelea taratibu pale walipokuwa yeye na Johari. Boy, boss kapiga simu, kuna dharura imejitokeza home. Dharura? Chris aliuliza kwa mshangao. Ya, ndio hivyo, inabidi tuondoke haraka sana. Inakuwaje kuhusu Johari? Chris aliuliza swali, kwani mbali na mchezo waliokuwa wanataka kwenda kucheza, ni kama alikuwa kanasa kiahina kwa mtoto Johari. Yani, alikuwa kidogo ameanza kumpenda. Kasema tuachane na mpango huu turudi haraka kwanza. Mbona kama unanichanganya hivi, yani moja haiwi mbili haiwi? Chris aliuliza. Kwani kumetokea nini? Johari aliuliza. Bi mkubwa kapata matatizo na anatuhitaji sasa hivi. Tatizo gani hilo? Johari aliendelea kuuliza. Wala tujui hata sisi. Dogo, nenda na muda. Ho. Mashaka alimshua Chris ambaye ni kama hakuwa tayari kutengana na Johari muda huo. Naomba niende, tutawasiliana, nipe namba yako, alisema Chris. Johari ilibidi atoe simu na kumkabidhi Chris aliyehitaji. Alichukua na kuandika namba yake. Hiyo ndo namba yangu, tutawasiliana. Basi poa. Chris alimbusu Johari na kuingia katika gari na kuanza kuelekea katika kijiji cha Wangama. Hivi unaweza kubashiri ni dharura gani hiyo? Chris alimuuliza Mashaka. Hapana. Na hata nilivyotaka kumueleza juu ya tulipofikia hakunisikiliza, alikata simu. Basi kutakuwa na tatizo kubwa huko, si kawaida hii. Ni kweli hata mimi naanza kupata wasiwasi juu ya hili. Gari liliendelea kunyanyaswa na hatimaye lilikuwa limesimama katika nje ya nyumba ya Jessica baada ya dakika 20 ya kupanga na kupangua gia. Na katika hali ya kushangaza walimkuta Jessica akiwa nje anaongea na simu, akienda huku mara kule, na inavyoonekana ilikuwa si ya kawaida, kwani aliongea kwa kufoka. Alipowaona Mashaka na Chris alikata simu ile. Nifuateni ndani, Jessica aliwaambia bila hata salamu. Wao walitazamana tu na kumfuata. Tumekuja madam, Mashaka alivunja ukimya. Muda ule Jessica alikuwa anashusha pumzi kwa glasi ya maji. Good, nisikilizeni kwa makini, alianza Jessica. Ndio, tunakusikiliza boss. Chris alimuondoa shaka kuwa wako makini kumsikiliza. Nimeamua kuvunja mpango wetu ambao ulikuwa umeanza, na hii ni baada ya kuongea na marafiki zangu fulani na kuambia jinsi Morgan alivyonifanyia. Wakaniambia kwamba niachane naye na nisimtumie kitu chochote, sababu kama aliweza kunidhulumu kipindi cha nyuma, je, ataacha kunidhulumu na kipindi hiki? Akapiga fundo la maji na kuendelea tena. Hivyo zoezi letu lililobakia ni moja tu. Inatakiwa kujiandaa na safari ya kuelekea Marekani. Usiku huu tutaondoka kuelekea Dar es Salaam kwa kutumia usafiri wetu, na kesho usiku tutakuwa angani kuelekea Marekani. Sawa? Madam, mbona haraka hivyo? Umetafakari kwa undani? Mashaka aliuliza. Na Marekani tunafuata nini? Chris naye aliunga swali.
Nimefikiria ndio, na hapa tayari kila kitu kiko sawa kuhusiana na safari yetu. Kuna watu wanaoratibu kila kitu na lengo la safari yetu ni kwenda kumsambaratisha kabisa Morgan na watu wake. Itakuwa rahisi hivyo? Chris aliuliza. Chris, ondoa shaka. Tutatumia miezi 4 kwa kuwa kule tukijifunza kutumia silaha na kusoma ramani ya nyendo za Morgan. Kwani kumbuka mawasiliano yake tayari yameshanaswa na timu yangu iliyokuwa kule Marekani. Una timu Marekani pia? Mashaka alioji. Yap, ni crew ya wasichana 5 na mimi ni wa 6 ambao tunyanyasa kingono na Morgan. Tumeungana kuhakikisha tunamlaza chini Morgan na kumfilisi kabisa. Kwa hiyo nikiongeza na ninyi hapo tutakuwa mtu 8. Ataponaje hapo? Kajiandaeni wanajeshi wangu. Jessica aliongea kwa kujiamini sana. Hakika halikuwa tani hata kidogo, kwani mpaka inatimu alfajiri ya saa 11 tayari walikuwa Morogoro wa kila lami. Mashaka, washa muziki uendelee kutuburudisha na ukichoka kaa pembeni nikanyage mwenyewe. Jessica alimwambia Mashaka alikuwa akiendesha huku Chris akikoloma utafikiri wamepakia trekta kwenye gari yao. Bwana mdogo, kukoloma gani huko? Utaoa kweli wewe? Si utakimbiwa na wake? Jessica alimwamsha Chris baada ya uzalendo kumshinda. Hivi tumefika wapi? Chris alipotezea. Usipotezee wewe, Mashaka aliongea huku akicheka. Niacheni bwana, kwani hamjui kwamba kukoloma ni ishara ya kuwa mwili unajirekebisha? Chris alijitetea. Kwa sayansi gani? Jessica aliuliza. Madam, achana naye bwana, sogea umalizie kipande cha huko da, sijawahi kufika, nisije nikakosea njia alafu nikajikuta Marekani yangu ikamia Segedansa, yani akimaanisha Segerea. Wote walicheka sana kwa stori ya Mashaka. Gari ilisimama ili Jessica ashike usukani na Mashaka apate pumziko. Turudi nchini Marekani. Petro Maria International School ni shule zinazofanya vizuri kitaaluma ndani ya Marekani na barani Afrika kwenye nchi za Afrika Kusini, Nigeria na Ivory Coast. Leo hii mkuu wa shule katika shule hiyo alikuwa anampokea mwanafunzi mpya katika shule yake ambaye alikuwa ni Joshua. Anaonekana kichwa sana huyu, Bi Caroline alimsifia Joshua. Jembe hilo wewe mwenyewe utalikubali, James Maxwell alijinasibu. Hapa kashafika tayari. Ninyi tegemeeni makubwa kutoka kwake kwa sababu atakuwa chini ya uangalizi wangu mzuri. Nimefurahi sana kuona mwanafunzi kutoka nyumbani. Si unajua tena Tanzania na Kenya ni mashemeji. Alicheka Bi Caroline. Mashemeji tena kivipi? Aliuliza Maxwell. Hapo hata mimi nimeuzwa. Mzee Ngingo naye alifungua kinywa chake. Hata we babu hujui hili la ushemeji? Bi Caroline aliuliza. Nitalijulia wapi mwanangu? Polini kule redio na television ni kwa nadra sana, muda mwingi ni kazi tu. Sisi ni mashemeji kwa sababu Watanzania wameoa Kenya. Kwa mfano, wasanii wenu wakubwa sana wamekuja kuwa katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile tuna mwingiliano wa makabila, alisema Bi Caroline. Mzee wangu, hebu tuondoke. Huyu ni mwalimu, hivyo tutamaliza hapa. Miss Caroline, tunakuachia jukumu la kuwa na Joshua. Lolote linalotokea, naomba tuwasiliane, alisema Mr. James Maxwell. Ondoeni shaka katika hili. Joshua mjukuu wangu, ikumbuke jana yako, soma sana ili utengeneze kesho yako, alisema Mzee Ngingo. Joshua, Mzee Ngingo pamoja na James walikumbatiana huku machozi yakimtoka Joshua na Mzee Ngingo. Sijui ilikuwa ni furaha au ni kutengana ugenini, na ukizingatia katika muda mfupi tu walikuwa tayari wamefahamiana na kupendana. Kitendo kile kilimhuzunisha sana Bi Caroline ambaye alikuwa mkuu wa shule hiyo. Kwaherini, nitawakumbuka sana na ninawaahidi kuwa nitasoma kwa bidii, aliongea huku akitiririkwa na machozi. Joshua, usilie, niko hapa, mimi nitakuwa karibu na wewe muda wote, na pia utakuwa unawasiliana nao mara kwa mara. Sawa madam, nimekuelewa. Baada ya hapo waliachana. Mwalimu Caroline alimchukua Joshua na kwenda kumwonyesha bweni lake na darasa. James na Mzee Ngingo safari ya kuelekea Los Angeles ilianza huku stori zikiendelea. Yule mwalimu mashallah, Mwenyezi Mungu kampendelea, Mzee Ngingo alitia porojo. Unataka kusema kuwa umempenda? James aliuliza. Unauliza hilo tena? Sema ndio hivyo, umri umesogea, acha nimalizie uzee wangu mwenyewe. Una lolote Mzee Ngingo, udenda tayari. James Maxwell aliendelea kucheka. Usicheke James, au hujui kuwa wanawake ni mapambo yetu sisi? Ungeajua hayo usingemwacha mke wako. James alipogusia habari za mke wake na Mzee Ngingo, Mzee Ngingo alipoa na kumtaka waache habari zile. Shughuli ni kesho mkuu, jiandae kama tulivyopanga. Message iliingia kwenye simu ya Mr. James Maxwell. Baada ya kusoma message ile, Mr. James Maxwell kama kawaida yake alichukua sigara.
Kisha akaiwasha. Alipiga pafu za kutosha. Aliporidhika kuwa imefifia, haiwezi tena kuleta burudiko, aliamua kukizima kipisi kile. Alichukua simu yake na kupanda hewani baada ya kubofya namba fulani. Yes, Mr. Nakayoko, are you ready with your gang? Ndiyo Mr. Nakayoko, tayari ushajiandaa na kundi lako? Alimuuliza mtu wake huyo. Nakayoko ni mtu hatari sana ambaye ndio alikuwa tegemeo kubwa sana la Mr. James Maxwell, na huyu ndiye anahusika na mipango mizuri na mibaya, kikubwa tu kampuni yao ipate faida na si tofauti. Mbwa mwitu wanasema wanatamani hata iwe leo, wako tayari. Nakayoko alimjibu Maxwell. Good. Na mimi kila kitu kiko sawa, ni muda tu unasubiriwa. Tukutane site before you quit. Kuna uwezekano wa kupata salio, wana wanataka kupandisha mizuka yao. Bila tatizo Yoko. Pesa tunayo na matumizi ndiyo sehemu yake bwana. Baada ya dakika kadhaa miamala yao itasoma. Wao na kutegemea boss. Siku njema Nakayoko. Walipogana tu alipaki gari yake pembeni, akavuta laptop yake akaiwasha. Baada ya kuwaka alifungua kitufe kilichompeleka moja kwa moja kwenye akaunti yake. Akarekebisha muamala kwa kutuma kwenye akaunti ya Nakayoko, na alipojiridhisha kuwa kila kitu kiko sawa alizima na kuendelea na safari yake. Muda wote mzee Ngingo alikuwa akiangalia tu, alikuwa ajui chochote kilichokuwa kinaendelea. Vijana, dawa yao ni pesa tu, kila kitu huenda, Mr. James alijisemea huku akicheka. Unamaanisha nini kusema hivyo? Mzee Ngingo aliuliza. Mzee Ngingo, bado mapema, utajua kila kitu. Lakini kumbuka mimi ni nani, na katika hilo nakuhakikishia kuwa ni kweli kila kitu mlichopanga na huyo mwenzako unayemwamini kupita maelezo kitakwenda vizuri. Ila kitachofuata utaniambia tu, alisema Mzee Ngingo. Mbona sikuelewi Mzee Ngingo? Utanielewa muda ukifika. Kwa sasa hata nikuletee magitaa yote hauwezi kunielewa. Mzee Ngingo aliamua amweleze kila kitu kwa kile walichokuwa wanatarajia kukifanya machoni mwao kuwa watafanya vizuri, lakini kutatokea janga ambalo hakuwa tayari kumwambia Mr. James Maxwell, kitu ambacho kilimchanganya sana James. Waliingia sehemu moja inayouza vinywaji baridi na moto na kukaa hapo. Waiter, leta pombe kali kubwa na ya kati moja, James aliagiza. Zile pombe zililetwa na wakaanza kuzigida kwa pupa, hasa Mr. James ambaye alikuwa amechanganywa sana maneno ya Mzee Ngingo. Lakini Mzee Ngingo alikuwa taratibu akitupia kilaji chake kwa hesabu kali, sababu alianza kutokufurahia tua yake ya Marekani. Mzee, unajua umenichanganya sana leo na bado sijakuelewa mpaka sasa hivi. Na hii yote umesahau kuwa mimi ndio mwenyeji wako hapa Marekani, na mimi ndio niliokuokoa kutoka kwenye mikono ya serikali, na mimi pia ndio ninaishibisha akaunti yako. Au umesahau mzee? Aliongea baada ya pombe kufanya kazi yake kichwani. Nakumbuka sana. Na kama ulijua yote hayo, kwa nini umefanya mambo yako mengi kwa siri? Mzee Ngingo aliuliza. Shughuli zetu huwa hatushirikishi mtu kienyeji, hata kama hawe mtoto wangu, mpaka afanyiwe uchunguzi. Hii ndio ilipelekea mimi kutengana na familia yangu ambao sijui mpaka sasa hivi wako wapi. Ni mke wangu na watoto wangu wote wawili, alisema James. Tuondoke eneo hili ukapumzike kwa ajili ya kazi yenu ambayo mnatarajia kuifanya kesho. Mzee Ngingo alimwambia waondoke baada ya kuona nguvu ya pombe inavyoanza kuweka mambo hadharani. Tena alikuwa anaongea kwa sauti ya juu. Hivyo waliondoka na kurudi nyumbani kwao. Walipofika, James alimuita Mzee Ngingo na kukaa naye kitako. Mzee Ngingo, najua wewe ni mjuzi wa mambo kutokana na taaluma yako ya kutibia kiasili, lakini naomba unisaidie katika hili kuhakikisha nafanikiwa kuokoa fedha zangu. Hiyo ni ngumu sana ndugu yangu kusaidia kwa kuwa haukuniuliza kabla. Kwa hiyo wewe endelea tu na mipango yako, alisema Mzee Ngingo. Basi bwana, usiku mwema mzee. James alichukizwa sana majibu ya Mzee Ngingo, akaona azitawale hasira zake na kwenda kulala. Mzee Ngingo naye aliinuka na kuelekea chumbani kwake kulala, lakini mara Richard alifika na kumwomba Mzee Ngingo azungumze kidogo. Mzee, za safari ni nzuri tu mwanangu. Joshua kabaki shuleni tayari eh? Ndiyo kabaki. Nadhani muda wake wa kutimiza ndoto zake ambazo zilitaka kupotea pasipo sababu zozote. Tumwombee afanikiwe, Richard alisema. Basi wacha nipumzike. Usiku mwema. Na kwako pia mzee. Baada ya kuagana, kila mmoja aliingia kulala. Kwa upande wa Mr. James, usiku ulikuwa mrefu sana kwa yale aliyoambiwa na Mzee Ngingo. Aliamka baada ya kuona usingizi hapati, alichukua sigara yake akaiwasha na kuanza kuivuta, huku glasi ya pombe ikipishana na sigara mdomoni. Hivi huyu mzee anifahamu nia yangu ya kumleta Marekani? Hawa nafikiri mimi ni yule wa kipindi kile. Hanijui huyu eh? Alitabasamu baada ya kufikiria haya. Alipoona akili imekaa sawa, aliingia kuoga na kisha alikivamia kitanda na kulala. Mzee Ngingo yeye hakulala muda wote huo, alikuwa anaongea na kibuyu chake cheusi kilichozungushwa shanga nyeupe huko akiwa uchi kabisa. Baada ya kuridhika na sala yake, alichukua usinga na kupotea zake kimeujiza. Ndani ya dakika 0 alikuwa shuleni kule Puerto Maria ambapo alipokuwa anasoma Joshua. Alimfuata moja kwa moja Joshua pale kitandani alipokuwa amelala na kuanza kufanya yake pale. Nadhani hii ilitokana na hofu yake kwa wale wenyeji wake ambao alikuwa anawahisi vibaya. Alimwaga unga wake pale kitandani, kisha aliporidhika alitoka na kupotea zake. Turudi kwa upande wa Jessica, Mashaka na Chris. Baada ya kuangani kwa muda mrefu, hatimaye kikosi kazi kiliwasili ndani ya Marekani na walifika mjini Washington DC. Walipokelewa na mwenyeji wao waliokuwa wanawasubiri kwa hamu kubwa sana, japo ilikuwa ni usiku lakini hawakuchoka kuwasubiri. Wow my love, Jessica alilakiwa na mmoja wa dada wale watano. Wow jamani, ni muda mrefu sana toka tulipoachana, wakiwa wamekumbatiana wote sita, huku Mashaka na Chris wakiwa pembeni yao. Mashaka na Chris, kutaneni na rafiki zangu hawa. Huyu hapa ni Rose, pale ni Liz, nyuma yake ni Lazela, pembeni yako Chris ni Pamela, na aliyebakia hapo ni Helen. Jessica aliwatambulisha. Asanteni kwa fahamu mapacha sita wa tumbo moja, lakini mama tofauti. Mashaka kama kawaida yake hakuacha kuwavunja mbavu. Una vituko we jamaa, Helen aliona aongee tu, maana alikuwa hana mbavu kwa kicheko. Huyo ndiyo Mashaka. Ninachoshangaa kutoka kwake ni mambo yake kutofautiana na jina lake, Jessica aliongea. Kwa taarifa ya kabla hajamaliza kuongea Mashaka, Jessica alimkatisha. Jamani tuondokeni, huyu akianza hapa tutalala hapa hapa, maana domo lake linaga breki. Waliondoka na kuingia ndani ya gari yao na kupotelea ndani ya mtaa fulani maarufu pale Washington unaofahamika kwa jina la Next Park. Na huu ndio unasifika kwa kuhifadhi zaidi watu weusi. Oh my God, naota hivi, Chris aliwashtua baada ya kufungua kioo cha gari na kupaza sauti hiyo. Jamani, nini tena? Jessica aliuliza. Madam, hacha tu nipige kelele yangu ya kwanza ndani ya Marekani, Chris alijibu. Wakati Chris akijibu swali aliulizwa na Jessica, mara simu ya Jessica iliingia message. Kundi la mbwa mwitu pamoja na kiongozi wao mfanyakazi mwaminifu wa Mr. James Maxwell, ndugu Nakayoko, walikuwa wameshatua ndani ya mapango yaliyokuwa eneo la Pasadena ambalo ni maarufu kwa biashara hii ya dawa ya kulevya. Wakiwa tayari kwa mabadilishano na lile kundi kutoka Mexico. Wakiwa pale, hofu ilitawala sana, kwani mpaka muda huo Mr. James alikuwa bado hajatokea eneo hilo. Bwanyenye huyu atakuwa kashukia mchezo nini, mbona hatokei? Nakayoko aliuliza akiendelea kuikagua bastola yake ambayo ilikuwa ni maalumu kuua eneo lolote lile pasipo watu kushtukia, kwani ilikuwa na kiwambo cha kuzuia milio kusikika. Anaweza yule bosi, wewe unamwonaje kwanza? Si amefanya biashara hii hata Afrika? Aliuliza binti moja ambaye ukikutana naye njiani huwezi amini kama ni mchafu kwenye kazi hii ya kucheza na mashine, ambaye alikuwa anaitwa Agala. Lakini liwake jua, inyeshe mvua, hawa wa Mexico wakitokea tu tunawachinja wote na kuchukua mkwanja wetu. Na bosi wangu James Maxwell akitokea naye inabidi tu anisamee, kwani madawa yake tutayachukua na kuondoka zetu. Nakayoko aliendelea kujinasibu mbele ya kundi lake ambalo James siku zote alikuwa anajua kwamba kundi lile lilikuwa ni la kukodi, kumbe lilikuwa ni kundi la Nakayoko. Lakini muda wote huo wakiwa wanajinasibu kuwa wataondoka na kila kitu, huwezi kuamini Mr. James alikuwa pale pale, lakini hakiwa juu yao kwenye moja ya jiwe kubwa akiwa amejificha. Ilikuwaje akawa hapo? Jana usiku aliamka na kumgongea mzee Ngingo chumbani kwake, na baada ya kufungua tu alimweka chini ya ulinzi na kumpiga pingu, kisha kumpeleka kwenye chumba maalum cha mateso. Akiwa ameamua kumfanyia kitu kibaya mzee Ngingo huyo, akiamini kuwa atakuwa kikwazo kwa shughuli zake. Alipohakikisha kila kitu kiko sawa, alitoka na kuingia kwenye gari lake na kutokomea Pasadena.
Lakini akiwa ndani ya pori karibu kabisa na mapango hayo ya Drug Exchange Chamber DEC, gari ilizima. Muda huo ilikuwa tayari ni saa 10 usiku. Alishuka na kuanza kuikagua haone tatizo ni nini, lakini kabla hajapata suluhisho la tatizo lake, alisikia akiitwa na mtu asiyemjua. Alivuta sigara yake kwa nguvu, alichomoa bastola na kuanza kumfuata mtu yule. Lakini ghafla yule mtu alipotea na kusababisha upepo mkali sana kiasi cha kumfanya aingiwe na mchanga machoni. Ilibidi akae chini na kuanza kuhangaika kusafisha macho yake kwa kutumia tisheti yake, lakini wapi. Mara alitokea mtu yule yule alikuwa akimuita katika mavazi yale yale meusi na kichwani kavaa kinyago. James, wewe bado ni mtoto sana kwangu, huwezi nizuia mimi kwa namna yoyote ile, ila mimi ndiyo ninaweza kukudhibiti wewe. Mzee Ngingo aliongea huku akivua kinyago. Umetokaje kule chumbani na umefikaje hapa? James Maxwell aliuliza. Inuka, muda umeenda. Utajua nimefikaje baada ya kufanikisha zoezi kule pangoni. Kivipi? Ha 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 ha. James, washa gari twende zetu. Mzee Ngingo alicheka kwa dharau. Gari liliwashwa, safari ikaanza tena, muda huu Mzee Ngingo akiwa ndani. Maxwell hakuamini macho yake kwa mtu alimfungia kwenye chumba chake tena cha mateso ambacho hakuna mtu yeyote ambapo alikuwa anaweza kwenda kufungua chumba hicho. Lakini alishangaa kumwona Mzee Ngingo ametoka kwenye chumba hicho. Walifika eneo lile na Mzee Ngingo akamwambia aliache lile gari pale kisha watembee kwa mguu kuingia kule ndani kabisa ya msitu kwa kupitia njia nyingine ambayo Nakayoko na kundi lake walikuwa hawaijui njia hiyo. Chukua unga huu paka usoni. Mzee Ngingo alimkabidhi unga James. Ni kwa ajili ya nini? Ajabu ni kwamba dawa za mzee huyu kazitumia sana, lakini uoga ulimuingia mpaka akaamua kuuliza. Wewe paka tu, utajua baadaye. Mzee Ngingo alijibu huku akiwa anaongoza njia kama amewahi kufika eneo lile. James akaona hapa hapa hakuna kulemba, akachomoa kisu na kumkaribia Mzee Ngingo ili amchome nacho, lakini alishangaa kuchoma upepo na Mzee Ngingo alikuwa bizi anatembea huku hana hili wala lile. Tukio lile lilimwogopesha sana James, ikabidi aongeze mwendo tena na kumshika mkono Mzee Ngingo. Vipi? Auamini unachokiona eh? Nimekwambia uwezi kitu, na kama uamini tumia hata hiyo bastola yako. Naomba nisamee mzee wangu, sirudii tena kufanya hili tendo nilitaka kulifanya. James aliomba msamaha. Sina neno, lakini vipi ungefanikiwa kuniua? Mzee Ngingo aliuliza. Kabla James hajajibu, Mzee Ngingo alimwonyesha njia ya kupita. Pita hapa, kamsikilize mpuzi mwenzio anachokipanga, na baada ya kusikia usifanye chochote kile, sawa? Sawa mzee wangu, James alijibu akiingia ndani ya lile pango. Kwa hiyo muda wote Nakayoko na kundi lake wanapanga mikakati ya kupora mali na fedha kutoka pande zote mbili. James alikuwa anasikia kila kitu. Hakika hakuamini masikio yake kama anemsikia ni Nakayoko kweli au ni ndoto. Aligeuka kumwangalia Mzee Ngingo. Unamwangalia nani? Mwangalie ndugu yako unapanga naye mikakati ya kitoto, alisema Mzee Ngingo. Tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, lakini leo hii ananishangaza kwa maneno yake. Ndio huyo sasa anapanga mikakati. Niruhusu nimchape risasi mara moja. Huwezi fanya hivyo, huu muziki na ucheza mwenyewe. Mzee Ngingo alikuwa hatari sana, aliongea kwa kujiamini sana. Wakiwa wanaongea stori zao kutoka pale walipokuwa wamefichama, mara kundi la kimafia kutoka Mexico liliwasili eneo lile wakiwa wamejipanga vilivyo. Nakayoko alistaajabu sana mpaka muda huu ambapo kundi la Mexico lilikuwa limeshafika, lakini bosi wake ambaye Mr. James alikuwa bado hajawasili eneo lile. Hakujua kama James yuko maeneo yale bila ya yeye kujua. Tunafanyaje sasa hapa? Aliuliza mmoja wao katika kundi la Nakayoko. Wacha tujaribu bahati yetu, Nakayoko aliongea. Kivipi ikiwa hatuna mzigo? Aliuliza yule dada mkosa nyama ya mwili, yani namaanisha kimbaombao. Tutaongea nao kuwa bosi hajafika, tunamsubiri. Wakikubali kumsubiri tu tunawateka na kuwapola pesa. Alipanga mikakati yake Nakayoko. Habari Nakayoko, alisalimia kiongozi wa kundi lile la wa Mexico. Safi bwana Goliath. Vipi, mbona simuoni James Maxwell? Goliath aliuliza. Ndo tunamsubiri hapa, hatujui kilichompata njiani. Nakayoko, mnatuchezea mchezo wa kitoto sio? Shambulia hao haraka.
Goliati alitoa amri kwa kundi lake waanze kushambulia. Lakini kabla hawajafanya hilo, mara jiwe lilidondoka kutoka upande wa juu ambalo lilitua katikati yao. Pande zote mbili zikawa tayari kwa mashambulizi, wakijua kuna watu juu. Mara makundi yote yalikwenda chini na kuzimia. Mzee Ngingo akamwamuru James ashuke kuchukua briefcase ya pesa. Haraka sana alishuka kabeba pesa na Mzee Ngingo akaja kumsaidia kukusanya silaha zote wakapakia kwenye gari. Kisha Maxwell akarudi akambeba na Kayoko na kurudi naye kwenye gari, na kisha wakalipua lile handaki. Huyu tunampeleka wapi? Mzee Ngingo aliuliza. Huyu lazima nimuue huku akiwa anaona. Haiwezekani nigeuke mimi bosi wake huku akiwa kala hela zangu nyingi sana. Kazi kwako mwenyewe, Mzee Ngingo alimwambia James. James aliingia kwenye gari akawasha tayari kwa kuondoka. Akampigia Mzee Ngingo honi kama ishara aingie kwenye gari waondoke. Muda huo sigara ilikuwa inacheza mdomoni mwake. Mpaka sigara naisha alikuwa amuoni mtu akiingia kwenye gari. We mzee, unakunya muda wote huu, twende bwana. Hakujibiwa. Alishuka na kuanza kumtafuta. Alizunguka pande zote lakini wapi. Aliita na kuita, hakujibiwa, na hapo akaingiwa na hofu kuwa inawezekana Mzee Ngingo atakuwa ametoweka kama anavyofanyaga mara zote. Huyu mzee atakuwa kaondoka tayari. Hivi huyu ni mtu kweli? James alijiuliza. Alirudi garini na kuwasha gari lake aondoke zake. Lakini gari ikiwa imeshika kasi, mara akasikia kikohozi kutokea kwenye siti ya nyuma kwenye double cabin hiyo. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 6 simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Moto bado unaendelea katika simulizi hii. Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo imetungwa na Sultani Uwezo. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Je, nini kitaendelea kwa Jessica? Je, nini kitaendelea katika maisha ya James, Joshua na Mzee Ngingo? Ungana nami katika sehemu ya 7 ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Mimi Victor Dismas niseme asante sana kwa kunisikiliza. Pia usiache kusubscribe channel yetu inakwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube, andika Simulizi Arena, kisha bonyeza neno subscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika ukurasa wetu. Mimi Victor Dismas niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane sehemu ya 7.